Kumbuka Jumamosi tutakuwa na ibada ya kuombea watoto, na maombi ndio silaha kubwa ya kukusaidia au kutusaidia. Maombi ni silaha kubwa ya kukusaidia au kutusaidia kwenye maisha yetu. Na shetani hataki watu waombe, na maombi yana vita na upinzani mkali, lakini ndio yanaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu wengi, sababu maombi yana siri nyingi. Unaweza ukawa uko hapa, lakini kwa njia ya maombi ukawa unahudhuria vikao bungeni. Sema amen. Hebu sema tunaweza tukawepo mahali hapa, lakini kwa njia ya maombi tukahudhuria vikao bungeni. Ya, unaweza ukawa uko hapa, lakini kwa njia ya maombi ukaingilia maamuzi ya serikali, ukayaombea, alafu Mungu akawapa maamuzi mazuri. Unaweza ukawa uko hapo ukaingilia maombi ya familia yenu na ukoo wenu. Unaweza ukawa uko hapo ukatangua vitu vingi katika ulimwengu wa roho vinavyoendelea kwa njia ya maombi. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema hivi: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Nifate nyuma, sema: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yametufarakanisha sisi na Mungu wetu, na dhambi zetu zimeuficha uso wake tusiuone, hata hataki kusikia. Kama kuna bahati moja unatakiwa kuitafuta kwa bidii, ni Mungu kukusikia unapoomba. Sema amen. Hebu sema, bahati inayotakiwa kutafuta ni Mungu kunisikia ninapoomba. Yaani ukishafika viwango vya kusema Yesu akasema nini mwanangu, uko mbali sana. Kishafika viwango vya kusema Yesu akasema nini mwanangu, uko mbali sana. Alafu utaona raha ya kuokoka, alafu utaona faida ya kuokoka, alafu utaona faida ya kuacha dhambi. Kuna kipindi ambacho nimewahi kukiona, hata sasa pia nakiona, ambacho nikiita ninaitikiwa. Na kuna raha sana ukiita Mungu akakuitikia. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuia watu wasiitikiwe na Mungu, na hii ndio inakuja kufanya watu wanakuwa wanakosa bidii kwa Mungu kwa sababu hawaoni matokeo. Lakini lisiwe kanisa hili. Kanisa hili liwe ni miongoni mwa makanisa yanaona matokeo kwenye maombi yake. Na mchungaji amenishuhudia kwamba mnaona matokeo kwenye maombi yenu, Mungu anawasaidia. Amen. Sasa andika namba moja, kiu ya Mungu ni kutusaidia na kutuokoa. Yaani Mungu ana hamu. Yaani ana hamu, yani ya kukusaidia na kukuokoa. Yaani ana hamu, yani hata leo hii anatamani kuona kwamba anatusaidia na kutuokoa. Anatamani Mungu. Anatamani. Yaani kila mtu aliyekuja hapa mwenye shida, mwenye mzigo wowote, Mungu leo hii ana hamu ya kukusaidia na kukuokoa. Ana hamu ya kutoa uvimbe wako. Ana hamu ya kutoa kansa yako.
Ana hamu ya kumwokoa mume wako. Ana hamu ya kuokoa watoto wako. Ana hamu ya kupa haki yako. Ana hamu ufike mbinguni. Ana hamu uishi na yeye milele. Ile ndiyo kiu yake. Hamu yake ni kutuokoa na kutusaidia. Nini kinachozuia? Andika namba 2, maovu yetu ndiyo tatizo. Nataka ibada ya leo tufanye maandalizi ya kukutana na Mungu kuanzia kesho kwa viwango vikubwa sana. Nataka tufanye maandalizi hayo. Tatizo ni maombi yetu ndio tatizo. Maovu yetu ndio tatizo. Maovu yetu ndio tatizo. Sasa tukio lililofanyika hapa, maanake kuna mtu tayari kuna kosa lilokuwa linazuia maombi yake limetoka, maanake inaendelea na somo. Ndio tukio lilokuwa linafanyika hapa. Tunataka kuondoa vizuizi ili tukimwambia Mungu watoto wetu wanaumizwa, Mungu anasema hawataumizwa tena. Tukimwambia ndoa zetu anasema hazitasumbuliwa tena. Tukimwambia Mungu vijana hawatasumbuliwa. Tunatoa vizuizi vya maombi. Sasa Zaburi 66 mstari wa 18, hebu tusome hapo alafu nikupe pointi nyingine tuendelee. Mstari wa 18 inasema hivi: kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asinge nisikia. Hebu mmoja naye anisomee. Nisomee mara moja hapo.
6 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Amesomaje jamani? Anasemaje hapo? Angeliwaza maovu. Je, humu ndani mwetu hatuna watu ambao wana mawazo maovu? Niangalie hapa. Watoto nyamazani kimya. Tunatamani kuona Mungu anakusaidia. Tunatamani Mungu anakuwa baba yako. Tunatamani kuona unaishi maisha ya ushindi. Je, mawazo yako sio kizuizi kwa Mungu? Unawaza nini? Kuna wengine wanawaza ngono. Anawaza kujibishana na mama mkwe. Anawaza kulipiza kisasi. Anawaza tatizo hili ni zito. Anawaza jaribu hili ni kubwa. Je, huyu mtu atasaidika? Maana anasema huyu kwamba njia mojawapo inayonifanya Mungu anisikie kwa sababu sina wazo baya moyoni mwangu. Andika kizuizi cha maombi namba inayofuata. Mawazo maovu. Mawazo mabaya. Unapokuja katika wiki hii, uje ukiamini kwamba Mungu ana nguvu ashindi na jambo lolote. Uje ukiwa mawazo yako yako safi. Nakwambia hata kama unagonjwa sugu namna gani, litachomoka ndani ya sekunde cha. Sasa tuone uso wa Mungu. Uso wa Mungu. Maana anasema dhambi zimeuficha uso wake tusione. Tuone uso wa Mungu. Uso wa Mungu, andika, ndimo ilimo akili. Kwenye uso wake ndimo ilimo akili. Nikufundishe mambo hapo. Ndimo ilimo akili. Sasa uso wake tusione, ndimo ilimo akili. Lakini kwenye uso wa Mungu ndimo yalimo macho. Akili huwa haikai kwenye miguu. Akili siku zote inakaa kichwani. Lakini kwenye uso wa Mungu ndimo alimo macho. Kama ulivyo hapo, kwenye uso wa Mungu ndimo ilimo pua. Kwa sababu kitu kingine ambacho Mungu anachukua sadaka zako ni pamoja kwa kutumia pua, harufu nzuri. Kuna sadaka zina harufu nzuri, kuna maombi yana harufu nzuri. Ndimo ilivyo pua, alafu ndimo ilivyo mdomo, alafu ndimo ilivyo masikio. Sasa kama uso wa Mungu hauoni, manake umekosa wa kukusikia, umekosa wa kuongea na wewe, umekosa wa kukuangalia. Sijui kuna mtu ananielewa hapa? Ndugu wananchi, tunaelewana? Ndugu wananchi, tunaelewana?
Hebu sema kama uso wa Mungu umefichwa. Sema nimekosa wa kuniangalia. Sema nimekosa wa kunisikia. Sema nimekosa wa kuniwazia mema. Sema nimekosa wa kuongea na mimi. Sema sababu kubwa maovu yameficha uso nisiuone. Na mimi nasema wiki hii uso wa Mungu uende na sisi. Sema amina. Sema akili zake ziende na sisi. Sema amina. Sema anze kuongea na sisi. Umekusikia lile tenzi wanaimba hivi? Yesu kwetu ni rafiki waambiwa japi. Rafiki huwa anaongea na rafiki. Rafiki huwa anamwambia rafiki yake usipande gari hilo linaenda kupinduka. Rafiki huwa anamwamsha, amka uombe, kuna watu wabaya wanakuja. Tumekosa rafiki. Maovu yetu yametuondolea mahusiano. Macho yake yamefichwa, hatuyaoni. Ninaomba urudishe leo mahusiano yako na Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Nini tumekosa kwa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu? Nini tumekosa kwa Mungu kwa sababu ya dhambi na mawazo yetu mabaya? Nini tunakosa? Nini tunakosa? Namba moja, tutakosa kitu kinaitwa kibali. Maovu yetu yatatuondolea kitu kinaitwa kibali. Na kibali, my friend, ni mtaji. Na kibali ni baraka. Na kibali ni heshima. Amen. Mungu amenisogezea watu ambao ningekuwa mtenda dhambi wasingekuja. Lakini wamekuja kwa sababu Mungu ameniosha. Ameniunganisha na watu wa aina zote. Sema amen. Ukiwa na dhambi, kitu unachokikosa kwa Mungu sababu ya maovu yako, kingine namba moja ni kibali. Lakini kingine unachokikosa kitu kinaitwa ulinzi. Ulinzi. Kingine unakosa msaada siku ya uhitaji. Siku ya uhitaji unakosa msaada kwa Mungu. Lakini pia andika, dhambi inaleta laana na mapigo. Dhambi inaleta laana na mapigo. Kuna namna ya kuomba, tutaombea mji huu. Ndivyo navyoiombeaga na Mbeya na taifa hili, mikoa yote nao kwenda. Dhambi inaleta laana na nini? Na mapigo. Inaleta laana na mapigo. Unajua laana ni kitu cha ajabu sana. Laana zinaweza zikakaa maeneo mbalimbali. Ngoja nikufundishe leo. Laana zinaweza kukaa maeneo mbalimbali. Namba moja, andika laana inaweza ikakaa kwenye mji. Andika ikakaa kwenye mji au ikakaa kwenye maeneo kama maeneo tu yanakaa na laana. Yaani eneo tu linaweza likawa na laana. Eneo linaweza kuwa na laana. Soma kitabu cha Yoshua, nisomee tena kitabu cha Yoshua 2 mstari wa 26. Alafu tutakwambia namna ya kuombea. Tunapotaka kuombea watoto wetu tutaombaje tena juu ya mji huu. Hebu soma Yoshua 6 mstari wa 2.
Yoshua sura ya 6 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Hebu mstari wa 26 unasemaje?
Mstari wa 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Punga mkono hivi.
Kuna njia za yani maombi yametofautiana. Hebu sema maombi yametofautiana. Sema na yanahitaji sema na yana aina tofauti tofauti ya kuomba. Haya, punga mkono hivi mara moja. Niangalie usoni. Mji wa Yeriko ulipoanguka na Mungu alipoutia mikononi mwa Yoshua, Yoshua alitamka akasema hivi, atakaye kuja kujenga tena mji huu alaaniwe na ataweka msingi kwa ufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Anapoweka malango, mtoto tena wa mwisho wa kiume afariki. Na aliyekuja kujenga, unajua alimkuta hayo, anaweka tu msingi, alifiwa na mtoto wake wa kwanza. Hebu sema laana ya maeneo. Haya, sasa nisikilize sasa. Kuna mama mmoja hajaokoka, lakini Roho Mtakatifu alimsaidia kuijua siri hii. Nitazame hapa, tutaomba. Alifuata akasema hivi, naomba umuombe mtoto wangu apasi, afanikiwe, aende shule kusoma. Mtaa huu ambao tunakaa watoto hawapasi, hawa wote wanakuwa wapiga debe hapa na wavuta bangi. Mtoto wangu achomoke hapa, hasiwe kama miongoni mwa watoto wa mtaa huu. Kuna mitaa mingine, kuna maeneo mengine, maeneo tu kama maeneo tayari ilikwisha kuwa na laana. Kazi ya nani kuleta baraka? Ni kazi ya wenye haki. Ndio wao watamke juu ya mji ule kwamba hapa huwa panazaa mapoza, panazaa watoto makaba, panazaa watoto wapiga debe wajinga. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia uhai, tunaachilia uzima, watu waendelee, watu waokoke. Sema amen. Lakini laana, andika, inaweza kukaa au mapigo yanaweza kukaa kutokana na vitendo vyetu vibaya au tabia zetu. Inaweza ikatusababishia mapigo au laana, tabia zetu. Alafu nikupe mfano hapo mmoja. Tabia zetu au vitendo vyetu vibaya vinaweza vikatusababishia laana au mapigo. Niangalie hapa. Kuna ushuhuda mmoja niliusikia. Kuna binti wa kazi alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba moja. Ile nyumba walikuwa wanamtesa. Na kuna siku akafanya kosa, baba na mama akaanza kumpiga na watoto wakachangia. Yule binti wa kazi akajua kwamba ameshanigusa eneo baya, sitapona. Akawaambia hivi ile familia, mimi nakufa, lakini haya mlioyafanya kwangu mtayaona kwenye nyumba yenu. Binti wa kazi akadondoka akafa. Wanasema na sababu ile familia ilikuwa ni watu wenye uwezo uwezo, yakafunikwa funikwa mambo, basi sijui ilikuwa ni nchi gani nimesahau, basi akaenda hivyo. Lakini walianza kufa mmoja baada mwingine. Laana inayotokana au mapigo yanayotokana na tabia zetu chafu. Mfano rahisi ni huu hapa. Unajua kuna mambo mengine, ndio maana unapofanya toba, nitakufundisha namna ya kufanya toba. Ndio maana kina Yeremia walikuwa wakisimama, walikuwa, hebu sema dua. Sema dua. Dua maanake ni maombi ya toba yanayosimama badala ya wengine. Na yale maombi ya dua huwa hayasemi Mungu wasamee wamefanya dhambi. Maombi ya dua huwa yanasema tumefanya, nimefanya. Mfano, kama mabaya yanayoendelea mahali hapa, usizani athari zake ni kwa wale tu, bali hata sisi wengine ambao hatumo humo wanatuathiri kwa yale mabaya wanayoyafanya. Ndio maana tunatakiwa tuwe tunaomba msamaha mara kwa mara na kuombea wengine rehema. Siku moja Roho Mtakatifu anafanya kitu cha ajabu sana. Akaniambia hivi, baba askofu, akaniambia hivi, kuna wengine unawaombea hawatapona kwa sababu, au ndugu zao unaombea kwa sababu gani? Dhambi zinazuia. Wafundishe sana toba. Okay. Wewe hapa unatamani sana kuona dada yako anapata ajira. Ajira kwa Mungu si kitu cha msingi kama ni mzinifu. Kitu cha msingi kwa Mungu kwanza ashinde zinaa.
Sio hivi naeleweka? Kuna kipao mbele cha kufanya ambacho ni mahusiano yetu. Hebu ibada ya leo turudishe mahusiano na Mungu. Alafu anasema haya mengine mimi nazidisha. Ngoja nikupe vitu vibaya ambavyo vinaendelea ambavyo tunataka tuombee familia zetu ziokoke. Lazima tujue namna ya kufanya toba. Nisikilize sasa. Mimi nimeshaibiwa mara nyingi sana. Na Mungu aliacha niibiwe, alikuwa anajua mwenyewe sababu gani. Na mbaya zaidi nilikuwa naibiwa wakati niko kanisani. Yaani mimi nazama hapa na naombea watu wanafunguliwa, kule nyumbani wanavunja mlango mmoja baada ya mwingine. Nikirudi na mke wangu nakuta milango yote imevunjwa, magodoro yote yako chini, wamesaka hela kila kona. Mara ya mwisho nimetoka ibadani, alafu ibada ilikuwa na nguvu za Mungu kweli kweli. Nimerudi nyumbani kuta kila mlango uko wazi. Wamechukua 800,000, wamechukua sabufa, wamechukua TV, wamevuruga mule kama kwao. Lakini nisikize wewe mama ambaye uko hapa, ndio unatakiwa uombage sana. Hiyo TV ambayo mimi nimeibiwa iko kwa mtu anaiangalia. Lakini mimi na maumivu huwa vinaleta mapigo. Huenda yule mtoto alipouza ile TV aliyoiba, huenda aenda kumgaia na mama yake, naye akashona na kitenge. Lakini mimi nimelia. Huenda ile 800,000 aliyoibiwa, huenda kuna mtu alienda akapewa, mama wa mtoto akapewa, nene akanunua chakula ndani anakula, lakini mimi nalia. Tunataka tuombe Mungu atusaidie. Kuna shida iko nyingi. Hivi unafahamu kwamba kuna mateso mengine kwenye ndoa za watu yanaletwa na wanaume bila wake kujua. Ana vitu vingi vingi vya ajabu ajabu huko, alafu sisi hatujui tunakula. Kumbe saa nyingine tunakula damu za watu. Kwa sababu mwanamke naye ndio hivyo, naye maana kona kona nyingi naye analeta. Sawa. Mungu anatamani kutusaidia. Kuna kitu kinaitwa maovu yamefarakanisha. Lakini anatamani kutusaidia, anatamani kutuokoa. Sasa nataka leo tutengeneze, alafu faida ya kutengeneza ni hii. Hata kama kuna mtu ambaye Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, ila anayetubu atapata rehema. Usiogope kutengeneza leo. Kama una dhambi ndani mwako, iwe una mawazo machafu, iwe uliiba vitu vya watu, iwe kuna mtu umemdhulumu, iwe kuna dhambi mbaya unaifanya kwa siri bila sikujua, nitakutamani uje mbele umwambie Mungu, wiki mtumishi wako anasema uko tayari kutusaidia, lakini maovu yanakataa. Mimi Bwana, kuna dhambi inanisumbua. Wewe unatazamaga picha za ngono, unaangalia mambo machafu kwenye simu yako, una tamaa. Natamani tufanye matengenezo. Tufanye matengenezo. Afu mwambie Mungu, niko tayari, unisaidie na unishindie na hii hali isijirudie. Na leo ninaanza upya. Ukirudi unikute niko tayari. Natamani umwambie Mungu hivyo, nisamee, aondoe uovu. Wengine mmekopa watu, mkawaambia atakuletea hela asubuhi, kesho, lakini sasa hivi imeshakuwa miezi 6. Usizani anakufurahia, anaumia. Mimi nilikuwa nadaiwa kuliko wewe. Deni ni utumwa. Niandika kwa kitabu Kukombolewa kutoka kwenye madeni. Na ninako, kama kuna mtu alikuwa hajakapata kwa kitabu na ukauzaga 2000 ukanunue. Deni ni baya, deni ni utumwa. Mtumwa halali na anayedaiwa halali. Mtumwa hana amani, anayedaiwa hana amani. Deni linadhalilisha, linaondoa heshima ya mtu.
Lakini nimegundua kwamba asilimia kubwa pia watu waliokoka saizi ni waongo na sio waaminifu, na ni watu wenye kuchukua vitu vya watu hawarudishi, wanaumiza. Ibada tunaumizana. Yani unakuta mtu anakaa hapa lakini kesi hajaje kwa mchungaji, lakini akitupa jicho hivi, tena mbaya zaidi ni mwanakwaya, akitupa jicho hivi, sasa hivi ni mwezi wa 3 tangia amechukua 100,000 na akasema hata jioni hajaleta, halafu anapiga na step kwamba tunakwenda na Yesu, tunakwenda. Yani akikaa hapa naye anamwangalia hamuelewi, yani ibada zinaharibika. Alafu mbaya zaidi wengine watu ambao wanachukua hela wanakuwaga hawana tena maneno ya kushuka tena wana maneno makali. Kuna mshirika wangu mmoja alinichekesha, mtoto wangu ananiambia, baba, mimi mtoto wako ameniumiza. Mimi ni mtoto wako, mtoto wako ameniumiza. Yule pale ana hela yangu. Na mbaya zaidi ananijibu maneno mazito, baba, ibada ikaliki. Mimi niko tayari hata kumsamehe hela, lakini sio majibu anaonipa. Na hela amechukua tena, na mimi mwenyewe hiyo hela tena ilikuwa sio ya kwangu. Unaona, kumbe mnaweza mkakaa hivi kanisani mkadhani mko salama, hamko salama. Watu wanatazamana vibaya. Nikamwangalia yule anayemdai, nikasikia moyoni mwangu mwache. Nikaambia wewe tulia, msamee. Nitakuletea tu, tulia, mwache. Sisikii kuongea naye. Maana mimi waga nasikizaga hapa, nasikia nini? Biblia inasema hivi, mshauri mwenye hekima atakufurahia, mpumbavu atakutukana. Kwa hiyo sio kila mtu akumshauri. Nasema mwache. Baadaye akasema amenipa, ila amenisumbua. Lakini kwa kumbe siku zote yeye anaimba hapa, akimtupia jicho la pili, yani anasema yani Mungu nisamee tu, yani yule basi tu. Mtengeneze. Mtengeneze, mtengeneze. Halafu mwambie tu, sababu mwambie kwa lugha nzuri tu. Yani, kuna kitabu kile nimetoa maelekezo namna ya kutoka mule, siwezi kufundisha hapa. Lakini kuna maumivu tunajeria. Halafu kuna wengine sasa wanasengenyana, halafu mwenzake anasikia jinsi alivyomteta kule kwingine. Naye anakaa kanisani anasema amen, amen. Tusimame. Fumba macho yako. Bwana Yesu, nimefundisha maneno haya. Kuna mtu ambaye mahusiano yake na wewe yameharibika, na moyoni mwake anashuhudia kwamba mimi na makosa, na kosa nalijua mwenyewe wala mimi silijui, lakini msamaha wako uko wazi. Natamani kuona semina hii inakuwa na matokeo makubwa, na watu wanasema tulimuona Mungu. Sasa Bwana, kuna mtu ameelewa, anasema hivi, hata kama watu watanidharau, lakini mimi naenda kutubu dhambi yangu, ninaanza na Mungu upya. Kama wale ambao walikuwa na uchungu moyoni mwao walivyokuja, ndivyo na yeye anakuja, ukamsamehe. Na tunapoanza maombi kuanzia kesho na kufundishana mambo ya msingi, ukambariki kila mtu atoke na amani kwa jina la Yesu. Wewe ambaye uko hapo unasema, mchungaji, nataka nitengeneze na Mungu, nina hatia moyoni mwangu, na hata Yesu akirudi leo nitabaki. Njoo mbele mara moja tufanye matengenezo mara moja, tuombe toba. Njoo mbele tukomboe muda, tusichelewe. Unasema mchungaji, hapana, moyoni mwangu siko vizuri, mawazo yangu ni machafu, ulimi wangu umejikwaa, macho yangu yamejikwaa, tabia yangu ni mbaya. Njoo tu mbele hapo utengeneze. Njoo mbele hapo utengeneze. Njoo mbele hapo utengeneze mara moja.